Mungu anataka uishi unachokiomba. Umeomba ukuu, ukuu ukija, ishi kwenye ukuu. Kama umeomba pesa na kazi, pesa ikija na kazi ikija, ulichokiomba ndicho unachotakiwa kukiendea. Ni kweli kazi kupatia pesa, lakini maombi yako mbele za Mungu yalikuwa ni nini? Pesa. Kakuletea pesa na kazi. Ukienda kwenye kazi, atakuona wewe hauna msimamo. Unaenda kwenye pesa. Mtu akikosa pesa, chakula anawaza watu wangu wanakula nini? Mbona ukikosa sadaka uje kuuliza madhabahu itakula nini? Tujiulize maswali. Wewe ukikosa hela sasa hivi, Mungu wangu usiku utakula nini? Unawaza usiku utakula nini? Lakini ukikosa sadaka, ukikosa mchango, ukikosa kitu cha kusaidia kazi ya Mungu yeye, huumizi kichwa kama kunamuumiza utakula nini jamani? Yeye apendaye ndugu kuliko mimi, apendaye mke kuliko mimi, apendaye mume kuliko mimi, hafanyeje? Hanistahili. Kwa hiyo kumbe Mungu anataka mtu ambaye anampenda yeye kwanza kuliko chochote. Ndio mpango wa Mungu. Sasa Mungu akiangalia moyoni mwako anajua wewe unazuga, unanipenda sawa, lakini kwa sababu mmeo asubuhi amekuaga vizuri, angeamka kakurupuka pa hajakuaga. Unaamka hivi hakuti kitu mezani, kodi ya meza haipo, alafu ameondoka. Wewe unaamka asubuhi shwa, uko vizuri, hela ipo. Useme hivi, aliyenipa pumzi ya uhai ni nani? Ni Mungu. Unashuka kitandani, unapiga hatua ya kwanza mdada, ya pili, unajiangalia kwenye kioo, unajinyoosha nyosha pale, uko okay. Useme jamani, aliyenipa mimi uzima wote hata nimeamka ni nani? Ni Mungu. Kabla ya kwenda nje, acha kwanza nimshukuru Baba, nakushukuru kwa sababu ya kuniamsha salama. Wewe ukiamka tu hapo, wanangu, umejiandaa kwenda shule, umekurupuka. Fuatilieni asilimia kubwa hapa watu unaamka asubuhi ya muombaji hapa. Haombi. Kwa nini? Mdomoni naweza nikaongea chochote, nampenda Bwana, nampenda Bwana, namaanisha mbele za Bwana, mdomoni nampenda Bwana. Matendo yanaonyesha nampenda Bwana kwa sababu nakuja kanisani naimba moyoni, kusema za ukweli. Ni vitu vya kawaida, tunacheka, tunafurahi, lakini amini mimi vinatuua. Na vinafanya Mungu anakuwa mbali na sisi. Vinafanya Mungu hahusiki na maisha yetu. Vinafanya Mungu hafanyi chochote kutuhusu sisi. Ndio maana maisha yamekuwa magumu pamoja na Mungu tuliye naye. Hivi wasa Biblia inasema hivi. Neno la Mungu halipo katika maneno, lipo katika udhihirishwaji wa nguvu zake. Ni rahisi kusema Mungu anaponya hali ya kuwa sisi wenyewe kuponya hatuwezi. Ni rahisi kusema Mungu anainua, lakini sisi wenyewe kuinuka hatujainuka. Kwa hiyo tunahubiri matendo ya Mungu, lakini tunashindwa kudhihirisha matendo ya Mungu. Kwa nini? Hatuishi vile Mungu anataka, tunaishi maisha tunataka sisi. Mungu angependa, yani Mungu angefurahi kwenye kila hatua ya maisha yako. Yeye ndio mwamuzi. Mungu angefurahi pamoja kama amekupa akili, angefurahi kwamba baba, kuna biashara hii hapa, lakini nimeona kabla sijaianza nikuulize unasema nini kwa habari ya biashara hii. Kama hutaki nifanye biashara, nikoseshe amani. Nikoseshe amani. Mungu angefurahi sana, lakini umepata mtaji tayari. Huyu Mungu unamsubiri wa saa ngapi? Akili amekupa ya nini? Yaani Mungu amekuwa na mtaji hapa, amekupa na akili. Upige magoti muombe wa nini? Mtu huyo kwenye biashara. Niwekee balo la nguo hapa. Anawekewa balo la nguo. Njoo tusikie hapa mjini. Haliuziki. Ah, Mungu wangu haliuziki. Hata niende nalo kanisani. Baba, na mzigo wangu hapa hauziki. Lakini Mungu alikusemesha mwanzoni ila tukusikiliza. Kwa hiyo omba utakavyoomba, Baba, tenda hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya kile. Mungu anaangalia hicho unachotaka nifanye kinakamilisha mapenzi yangu. Mungu akiona hakikamilisha mapenzi yake, Mungu afanye. Mungu afanye. Kwa hiyo Mungu atafanya pale tu akijua unachokiomba kinakamilisha nini? Mapenzi yake hapa duniani. Watoto tuliopewa na Mungu, Mungu ana makusudi nao. Hawa ndio ambao wataendeleza injili kwenye vizazi vyao. Haya, Mungu akupe watoto, amekupa. Huwajali sasa wale watoto, huwalei kwenye malezi mazuri. Mungu akiamua kuwachukua moja moja, usilalamike. Kinachosoma kwenye moyo ndio ukitoe, usifeki. Kama ndani unasikia mume, toa mume. Kama ndani unasikia huduma, toa huduma. Kama ndani unasikia kazi, omba kazi. Sio unaomba huduma, lakini ukipita kwenye skana kule inaonyesha kiwanja. Bwana kiwanja. Kiwanja Bwana. Lakini huko unasemaje? Mungu Baba, inua kazi yako. Mungu anasema moyoni, ombi lako la kwanza na ambalo limejaza moyoni mwako nini? Kiwanja. Kwa hiyo peleka kiwanja ndio ambao utaomba vizuri. Lakini ukiomba cha kufeki hakiki. Naweza kama tamani kuombea huduma, lakini ombi langu kundani ni kiwanja, nifanyaje?
Penda huduma, ukipenda huduma kuliko kiwanja, utashangaa ndio inakuwa ya kwanza. Mimi sasa nikipata milioni 10, siwazi nyumba zangu, siwazi chochote, tawaza kazi ya Mungu. Ndio kitu ambacho kimechukua nafasi huko moyoni mwangu. Kwa nini nikiomba mbele za Mungu, hata kama nikisema, Bwana, naomba unipatie gari nzuri. Mungu anasema, Dennis, moyoni mwako huduma. Moyoni mwako huduma. Kwa hiyo atanipatia kwa sababu kilichoko moyoni mwangu ni hiki. Ulicho nacho ndani mwako, kilichojaza moyo wako. Kama ukikiomba hicho, unaweza kutendewa. Mtaji wa kufanya biashara safi kabisa, ni ombi zuri. Sasa unatakiwa kuwa na taarifa za kutosha, biashara gani, wapi, mtaji gani, mtaji kiasi gani. Yaani kila taarifa unayo. Kwa maana mbele za Mungu naambia Mungu, mimi biashara yangu nahitaji kiasi hiki kwa ajili ya jambo hili na nitafanyia pale, kesho ni hivyo hivyo, kesho ni hivyo hivyo, siku hivyo hivyo, hivyo hivyo, hivyo hivyo. Mungu anafanya. Sasa kuna vitu ambavyo Mungu anakutegeshea, anasema aha, si nataka kufanya nifanye vitu vya kwako. Sawa. Lakini kila nikiviangalia havitimizi nini? Jamani, tuendeni basi kwa pamoja, tumeshaelewa. Havitimizi nini? Mapenzi yako duniani. Kwa sababu hiyo sikupi, ila nakuletea mapenzi yangu kwanza. Utimize kwanza mapenzi yangu. Nikiona unatimiza mapenzi yangu, nafanya vya kwako.